E bwana, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa James Jamali JJ. Leo nimeona niletea hoja moja mezani hapa, nami niko na bwana nije mtazamo wangu swala zima la Simba na Yanga, nani kafanikiwa kwenye pre-season? Kwa maana Simba pre-season yake alifanya Uturuki, lakini Yanga ilikuwa Avic Town hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini Simba ilikuwa nje ya nchi. Lakini game mbili walizocheza, kwa maana Simba na Yanga katika ligi, kumeanza kuwa na minong'ono kwamba kambi ya Simba haikusaidia kitu, yaani kambi yao si lolote si chochote. Lakini Yanga kambi yao ya hapa hapa Tanzania ndani ya ardhi ya Dar es Salaam, lakini kambi yao iko vizuri, na ndio maana wachezaji wamekuwa na muunganiko kuliko Simba Sports Club. Lakini mtazamo wangu mimi nasema Simba ndio imefanikiwa zaidi kuliko Young Africans kwenye pre-season, kwa sababu utakuta kocha kaenda nje na wachezaji. Mchezaji anapokuwa nje ya nchi anakuwa na utulivu mkubwa sana kufuata maelekezo ya mwalimu, na hakuna changamoto kubwa kama kuwaongoza wachezaji wa Kitanzania. Utakuta mtu kambi labda umeweka kambi labda hapo tu Morogoro, utakuta anapigwa simu, mara mtoto wangu anaumwa, mara kuna msiba, mara sijui nini, naomba ruhusa, hivyo vitu vingi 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 vingi. Kwa nje ya nchi pia inasaidia. Hilo moja. Lakini la pili, Simba kafanikiwa sana kujitangaza kuliko Young Africans, na hii ndio watu wengi lazima wajue. Simba kafanikiwa sana kimataifa kujitangaza kuliko Yanga. Simba anapoenda Uturuki, watu wa kule wanawafahamu Simba Sports Club. Balozi wa Uturuki hapa Tanzania atawafahamu Simba Sports Club. Itaongeza wigo, kuongeza upana wa watu. Yanga wako hapa hapa, kambi hapa hapa, hawajaongeza kitu hivi karibuni. Kwa Simba kambi yao imeongeza thamani kimataifa, kibiashara, kujitangaza zaidi. Mbali na hiyo pre-season tu, lakini kwenda nchi kama Uturuki kuweka pre-season, ya maana kuna biashara, kuna kila kitu kinafanyika. Lengine, Simba kawazidi Yanga kwenye social media. Hii inakupa picha kabisa kwamba Simba ni wakubwa kuliko Yanga kimataifa. YouTube channel ya Simba TV yao ya YouTube imefikisha watazamaji 400,000. YouTube ya Yanga ina watazamaji 300,000 na 300,000 na something. Unanielewa? Kwenye social media Instagram Simba anaongoza, ana kama milioni 5.3. Nadhani Yanga anacheza kama milioni 3 hivi na kitu. Kwa ukiona kila eneo, ina maana hapo tayari Simba brand yake ni kubwa na kwa kujitangaza. Kama ulimsikia wakati Azam TV wanaweka mzigo wa kudhamini ligi ya Kenya, yule rais wa Kenya alizungumza, anatamani sana zifanyike Simba Day wao Kenya, na bado iko midomoni kwa watu. Kwa lazima tukubaliane kwamba Simba amefanikiwa zaidi kwenye pre-season kimataifa zaidi kuliko Yanga. Hayo ndo mtazamo wangu tu. Naitwa JJ.